Mwenyekiti wa taifa wa chama cha NCCR Mageuzi Bwana James Mbatia amevitaka vyama vya siasa na wagombea kushindana kwa hoja katika kujadili matatizo ya msingi ya wananchi na kuachana na siasa za vurugu na matusi zinazoweza kusababisha machafuko katika uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Uzinduzi wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2010 ya chama hicho, Bwana Mbatia licha ya kudai NCCR Mageuzi itazindua kampeni zake Septemba 11 baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, amesema ilani ya uchaguzi imeainisha vipaumbele 9 vinavyolenga kuleta mageuzi ya kiuchumi na kijamii katika kuondolea matatizo ya wananchi wa Tanzania na kuwataka wagombea nafasi mbalimbali za uongozi wa kisiasa katika chama hicho kufanya siasa na kunadi sera na hoja badala ya kulalamika na matusi.
Tunawaomba wagombea wote wa vyama vyote tujadili matatizo ya Watanzania, tushindane kwa hoja na Watanzania wachague pumba ni ipi na mchele ni upi. Watanzania waweze kuona ni namna gani wanaweza wakasaidia taifa hili, tukasaidia taifa hili tukalivusha hapa. Tusiruhusu tukio la tarehe 31 ya mwezi Oktoba mwaka huu lilete machafuko ndani ya jamii ya Watanzania. Tusiruhusu, watakaoangamia ni wengi. Watakaoangamia ni wengi. Tusiruhusu kana kwamba sisi wanasiasa ndio tuna haki tu na taifa la Tanzania. Kuna watu wengine ambao wangetamani sana siasa tunazozitumia ziwe ni siasa za utu, ni siasa za kistaarabu, ni siasa za kushindana kwa hoja, za kuleta maendeleo. Na ndio maana tumeandika swali.
Wakiongea na wanachama baada ya kukabidhiwa ilani ya uchaguzi ya chama cha NCCR Mageuzi na bendera, mgombea urais Hashim Rungwe ameahidi kufanya mabadiliko ya katiba kwa kuwa imejaa sheria kandamizi na kuwataka wanachama wa NCCR Mageuzi kuinadi ilani hiyo kutokana na kuzingatia maslahi ya Watanzania katika kila sekta ikiwemo fursa za kiuchumi.
Ilani hii ya chama chetu ya mwaka 2010 imembeba, yumo ndani yake. Tunawaomba Watanzania, tunakuombeni sana, tupeni serikali ambayo tutawatendea iliyo tulivu, serikali ambayo itaheshimu maisha yenu na haki zenu. Na kwa kuwa katiba hii, ilani hii, kitu cha kwanza itakachoanza kupambana nacho ni kushughulikia katiba ambayo ndio sheria mama, katiba ambayo imejaa sheria kandamizi.
Watanzania wanaendewa na sera za udanganyifu. Kuna viongozi wanaenda kujinadi na kuwapa ahadi katika kipindi hichi cha uchaguzi, wakati hao ambao wanatoa ahadi wako madarakani kwa miongo kadhaa, wameshindwa kuwatekelezea yale ambao wametoa ahadi katika vipindi vilivyopita. Na waomba Watanzania wajali na watu waamini sisi kwamba tuna dhamira ya kweli ya kuweza kuigeuza Tanzania kuwa neema. Badala ya kuomba misaada kutoka mataifa yaliyoendelea, ni wakati sisi wenyewe sasa kujitegemea kwa kweli, kwa bajeti halali na yenye uwezo wa kujiendesha katika serikali. Asante.
Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya CCM Dr. Jakaya Kikwete amesema serikali yake itatumia miaka 5 ijayo kutokomeza kabisa ugonjwa wa malaria unaochangia kiwango kikubwa vifo vya kina mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5 hapa nchini. Mwanahabari wetu Joshua Joel anaripoti.
Dr. Jakaya Kikwete akiongea na wananchi wa manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa akiwa kwenye ziara ya kusaka kura kwenye mkoa mpya wa Katavi na Rukwa, amesema licha ya kuimarisha mipango kabambe ya kutokomeza ugonjwa huo hatari nchini, lakini uimarishaji wa sekta afya unaenda pamoja na kuwafanya watu wasiende tena nje ya nchi kutafuta huduma ya ugonjwa wa moyo kwa kuanzishwa kwa hospitali kubwa hapa nchini.
Mwaka huu mwanzoni tumeweka jiwe la msingi la kujenga hospitali ya tiba ya moyo. Zitakuwepo pale theater za kutosha, vifaa vya kisasa vya matibabu, operation za moyo na tiba za aina yoyote ya maradhi ya moyo. Sasa hatupeleki tena mgonjwa nje. Pale watalazwa wagonjwa 100 na wagonjwa 100 kulala mara moja, maana yake kwa mwaka ni zaidi ya watu 5,000 wanaweza kulazwa pale, kwa sababu Sikia mmoja anakwenda kukaa mwaka mzima. Hii tumelifikisha mahali pake pazuri. Tumeshughulika na figo, maradhi ya figo, tumepata vifaa vya kutosha. Tumepeleka madaktari kufundisha India, Norway na Sweden, wamerudi pale. Kiongozi wa daktari mmoja mwanamke, Dr. Linda, ana hamasa hajapata kuona bingwa yule, anafanya operation za figo, anamchukua figo mtu mwingine, anampa mwingine, huyo aliyewekewa figo anatembea. Hayo ndio tunapeleka watu India. Sasa uwezo huo tumeujenga wenyewe wa ndani.
Mapema akiongea kwenye mkutano huo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema ana uhakika mkoa wa Rukwa utaongoza safari hii katika kumpatia rais kura nyingi za ndio kufuatia mambo makubwa yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 4, ikiwa ni pamoja na kuugawa mkoa huo, hali itakayoharakisha maendeleo yake.
Lakini kwa nini nadhani lazima safari tumpe kura nyingi? Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mkoa huu ni mkoa mkubwa sana, na usingeruka kwa helikopta kufikia hapa leo usingefika. Ngumu kweli. Lakini nilichogundua katika muda mfupi, kadri mnavyokuwa na eneo dogo ndivyo mnasogeza fursa za maendeleo. Tanga na Kilimanjaro ni mikoa miwili tofauti, lakini kila mkoa, Mheshimiwa Rais, unapata bajeti kama mkoa wa Rukwa. Wapi na wapi? Sasa leo umesema hapana, na Wanarukwa wala msione kwamba kuna ubaya, ametuletea maendeleo karibu. Rukwa sasa itakuwa ndogo, ameamua tuwe na mkoa mwingine unaitwa mkoa wa Katavi. Kwetu sisi sio faraja, ni maendeleo makubwa. Mkoa huu wa Rukwa utakuwa na bajeti yake kamili, na sisi huko tutakuwa na bajeti yetu kamili.
Baada ya kutembelea mikoa miwili ambayo hivi karibuni ilikuwa mkoa mmoja, Rais Kikwete ameingia mkoani Mbeya. Joshua Joel, ITV, Sumbawanga.